Leo nilikuwa nataka ongea kuhusu mwaka mpya, so like a new year, but of course, so tutaanza kwanza at least salamu kidogo nini, tujue umekuwaje, weekend imekuwaje, mambo yanaendelea vipi, mambo kama hayo. So yeah, so umekuwaje?
Samahani na the volume is low.
Okay.
Sikilizi sana kidogo.
Acha niangalie tu sauti tena. So yeah. Okay. So iko sawa, natumai iko tu sawa sasa.
Ni bora, ni bora.
Okay.
Sasa ni bora.
Yeah, so I would like to know like how have you been? So the weekend and everything, yeah. So kuaje?
Wikendi ili ni nzuri, nzuri sana. Nile anda ni ai, nilienda nyumbani na binti yangu alipika chakula ai, yeah, anapika chakula. Nina kusoma kidogo Kiswahili na mkanyo
Kumfunza ama?
Mfunzo na nina rafiki ana pia kusoma Kiswahili. Tuna kusema pamoja
Okay.
na we discuss kitabu yete his book. All right.
Ah, okay.
No, ananunua kitabu kwa watoto andika kwa lugha Kiswahili.
Ah, okay.
Kitabu yake tuliongea ni kitabu watoto kuandika Kiswahili.
Oh, nice, nice, nice.
What more? No. How would I say what more?
Nini kingine zaidi?
I'm sorry? Samahani.
Nini kingine zaidi? So I'm trying to open like a PPT, najaribu kufungua PPT ndio niandike kwenye screen, unaweza ukaona nikianza kuandika. So ndio uweze kuona hayo maneno. Yes, so kidogo tu. Yes, but it's like zaidi means more, then nini means what, then kingine is something, okay?
Sorry.
Nini kingine zaidi. So what more, you know, like that.
Nini kingi zaidi?
Kingine, kingine, kingine,
Kingine, kingine.
kingine, kingine, nini kingine, what else more, literally, yes. Meaning like, yeah, like what else more?
Nini kingine zaidi?
So, yes. Okay, so,
Nile nua ngu.
Yeah, so kidogo tu, alafu unafungua hii, alafu samani, okay.
How do you say kuongoshe? Niliku osha nguo. That don't sound right. Nguo. Clothes, right?
Fungua.
Nguo.
Which one? You want to say what exactly?
Clothes. Is clothes nguo?
Huh?
Nguo.
Nguo, nguo, nguo.
Nguo.
Yes.
Niliosha nguo yangu.
Ah, although I would prefer Osha, it's more of, yes, I know Osha is cleaning, but if you are talking about nguo, so we have kufua, okay? So we have this one, okay? So kufua means like, removing like the act of removing like the clothes from your body, okay?
No, I was trying to say I washed my clothes.
No. Sorry, not that. Yes, okay. A moment, I'm getting there. Kidogo tu.
Okay. Oh,
So we have fua nguo, so means like the act of removing clothes, right? Then we have va, which means like the act of putting them, like putting them, like wearing them, okay? So wearing them. Then also we have with an F, fua, which means like the act of washing, okay? Washing something like fabric, washing like fabrics, especially like fabrics. So which means like this is like a, because you can also say like nimefua, maybe like a rag, okay? Like for mopping, like the mop, you mop the house and the rug was a little bit dirty, like the traditional mopping where you bend over. So that kind of mopping. So you can say like that kind of a fabric you fua, okay? Because when you say osha, osha, yes, it's cleaning, but osha is like, like when you are ushering the dishes, okay? So dishes, like dishes or other things, okay? So other things. Does it make sense?
yeah.
Then also we have, if you are mopping the floor, you can say kupiga, okay? Kupiga deki, okay? So which, no, sorry, not kupiga, it's kupiga, okay? Kupiga deki, which means like literally mopping the floor, okay? So like difference, more subtle, yeah, subtle differences, yeah? So of course, somebody will understand that when you say osha nguo, they will understand, but you know, you are getting to the level where you are becoming better. And I would think this is appropriate even for you, show you so that at least even if it's tomorrow or the other day, you are able to at least, like express, yeah, sawa sawa. Yes, so fua,
Okay, mopping is with P.
pardon?
Mopping floors with P. Two P's.
Ah, yeah, okay.
Yeah.
By the way, sorry. Mop it, okay, my God, not that one. Sorry. With the B, it's like,
Yeah.
it means like I'm like punching the floor because it did something bad. Yes, yes.
Right.
Like ganging up for the wall. So, but it is, it's up. Okay. So, yeah. So, mopping the floor. So, kupiga deki. Then if you're washing the dishes and other things, you can say osha, like something. But also osha nguo, it's not very like this, but somebody will understand. But the perfect word is a native that you would say, they are not, nafua nguo. So fua means like this one. So nafua nguo. So somebody will be like, ah, they know what they are saying, you know? Yeah.
Right.
Yes, yes. So, and also the reason why I also like this one, so you remember like vua and va, right? With the V's. So the opposite of the each word. So we have vua for, if I, for example, we move my t-shirt, I'll say nafua t-shirt yangu ndio ni ifue. So we got this maneno vitate. So vitate means like antonyms? Yes, antonyms, yes, yes. So like maneno yenye utata, okay? So fua and fua, okay? So antonyms. So they sound the same but mean different, okay? Yes. So yes, in Swahili we call them vitate. So vitate. So vitate means like, you know matata? So utata. Yes, means like problem words. So we call them problem words, utata. Like means like problem. Utata means like it's a problem. From the word matata also, you can see like utata means like it's a problem, yeah? So like in terms of knowing which word is which word, yeah? Vitate. So yeah, antonyms, yeah. Sawa?
So
Yes. I think that is interesting, right?
very.
Kiswahili. Maneno mengine, it's always interesting, yeah? So unaweza endelea.
Nomino nyingine.
Pardon?
Nomino nyingine.
Okay. So upande wangu, on my side, so toka Ijumaa, so Ijumaa nilikuwa na nini? Ijumaa nilifanya nini? Ijumaa nilikuwa chuo, so I was at the university. I went to see, nimeenda kuona profesa wangu, nikaketi pale toka kama saa 8. So nikaketi pale toka saa 8, so from like 2 akaniambia hawezi patikana kwa sababu anawaona wanafunzi wengine, akasema tuende Jumamosi. So tulienda Jumamosi, tukamwona toka saa 4, nilipata namba kama 7, 8 hivi, so nime appointment yangu, so niliweza kumwona saa 5:30 mimi na wenzangu, so me and my colleagues. So tukamwona, baadaye tukamalizia saa 6 hivi, tukaongea nao kidogo, tukakaa pale kama one hour tukila chakula cha mchana hadi kama saa 7 hivi, halafu ndio nikaelekea nyumbani. Nikaenda nyumbani kufanya kazi zingine, halafu nikaenda kanisani Jumapili, nikarudi nyumbani kufanya kazi zingine, halafu jana nikaenda chuo, nilikuwa na mtihani, pia ni mtihani saa 8, so pia nikaweza kupatiana mtihani mwingine, exam project, na leo pia nimekuwa na mtihani na pia nikaweza kupatiana exam project nyingine. So hiyo ni mitihani miwili, exam project ambayo tumekuwa tukifanya muda mzima, so like the whole semester, and pia mtihani wa kukalia, like sitting exam. So nikafanya hiyo nikamaliza. So leo ndio nimemaliza mitihani yangu rasmi, so I just finished all my exams officially. So kwa sasa ni kupumzika, halafu Januari nianze kufanya utafiti kwa mradi wangu, for my project. So I start researching for my project hadi mwezi wa 4, so until like yeah, April. So yeah, hiyo ndio imekuwa weekend yangu na wiki yangu ambayo yeah, imekuwa ngumu kidogo, lakini si ngumu sana. A little bit difficult but not very difficult. Yeah. So nitasema hivyo. Umenipata kweli? Did you get me?
I got most of it. That you was at college, you went and finished the last semester, you worked on some papers.
Yeah.
You talked about Jumamosi, so Saturday and Sunday, Jumamosi, Jumapili.
Yeah.
You asked me if I got it, Ulipata. And the rest of it, I kind of understood. I heard you say something about the number 5, but I'm not 100% sure.
Number 5?
Yeah, Donald. I heard you say Donald something.
No, not exactly, but sijui nimeongea kuhusu mkutano, it's a meeting.
Mkutano? Mkutano.
Pia leo kama kwa mfano leo baada ya kumaliza mtihani, mimi, rafiki yangu fulani anaitwa Melvin, Sarah na Saumu, so tumeenda kwenye Pizza Inn. So Pizza Inn is like I think, sijui kama ni kampuni ya Kenya tu ama it's multinational. So sijui kama US mko na mahali inaitwa Pizza Inn. So hii Pizza Inn unapata unaweza kafanya nini? Unaweza kala pizza then imeshikanishwa na Chicken Inn, unaweza kula pia kuku. So unaweza agiza zote mbili. You can order two of them in the same like building, but you have different counters.
Chicken Inn counter on one end, then we have Pizza Inn counter on the other end, but the sitting is like a same sitting place. Then in the middle there's a place where the wenye wanapiga kama order vile, so wanaweza wakachukua somewhere katikati pale ndio waweze kuchukua upande kutoka upande zote mbili. So tumemaliza mtihani, alafu kama saa 8 hivi tumeenda nao kule, alafu pia baada ya kumaliza kula saa 10 tumeingia sokoni. So soko ya manguo, viatu. Nimenunua kiatu kipya, so I bought a new pair of shoe. So nimepata kama a good pair of shoe kwa dola 30 hivi, about $30, which is about 4,000 Kenya shillings. Kiatu kizuri kabisa. Hebu acha nione kama nitakuonyesha. A moment. So nione kama nitakuonyesha. So yeah. So ndio nimetoka kukijaribu hivi, so ni kiatu kizuri kabisa. So yeah, so acha niache kushare hii. So ndio hiki hapa, sijui kama unakiona. So I just bought a kiatu. It's yeah, so it's like a very, very new shoe.
Okay. Yeah.
So yeah, so it's one of those. Do you know Vessi?
You know, Vessi?
Vessi. Vessi, it's like a very known brand. So ni kiatu ambacho kinajulikana sana.
Oh,
Vessi, but this is, yes. So utaangalia tu aina ya Vessi. Although Vessi ni bei ghali, it's very expensive. Vessi costs like $120. So this is like a knockoff Vessi.
okay. Not go.
Yes. Yeah, so it's like a knockoff Vessi, but I would say like they are their own brand, but they are very good and durable shoes. And I usually wear this brand of shoes. So even my other brand. So I have last year, almost the same time, I bought another pair and it's going strong. And it's not like I just try to, as a man, because most of vitu vingi vya wanaume, sijui Marekani iko vipi, but here in Kenya, most of the things for men are always very expensive. Huwa ni bei ghali sana. So like shoes, clothes, and everything. For the ladies, you find that they are costing like a fraction of the price, and that's why unapata wanawake, they just go for shopping, shopping spree. With $30, they can shop thrift stuff, and but for a man with $30, you can get almost nothing even in the shopping thrift. So yeah, so I have to make like very wise decisions. So I buy at least one good pair of shoes every year, and at least now I have like 4 or 5 pairs of shoes which I can switch in between them. Yeah, so hiyo ndio nafanya sana.
Yeah, good idea.
It's a good pair of shoes, although it's very expensive according to the rates of Kenya. Yeah, so but ni kiatu kizuri.
You say Bengali?
So
Bengali.
yeah, bei ghali hapa. Yeah, so ukiangalia hapa Kenya, so kama wananiuzia so gari, so kama wananiuzia hichi kiatu like $30, so 30 US, so ambayo inaenda kama around kwa sababu nimenunua kama 4,000 Kenya shillings, so hichi kiatu, so but I would say it's worth every dime, kwa sababu hiki kiatu unapata it's somewhat like a very light, so ni chepesi, so like so chepesi, so chepesi, chepesi, so chepesi, or yeah, so it can change this one, chepesi, which means like light, okay, like light in terms of weight, okay, so light in terms of weight, okay, like the weight itself of the shoe, ni chepesi, so which means like naweza nikakivaa kwa muda mrefu, so I can wear the shoe for a very long time.
Bengali.
Na pia kama naenda safari zangu mahali naenda kama Tanzania ama wapi, so which means like kwa sababu hakichukui nafasi kubwa, I can have at least two pair of shoes in my bag. So nivae kimoja alafu kingine niweke kwenye mfuko, so I can carry two, and then I can have a pair of flip-flops, for the shower and other things. So at least you have enough space. So ndio naweza sema hivyo.
Because this one, if it's like a packing, once you put them like together, hata ukiona hivi, so if I put them together, then like a very minimal space. Yeah. So
All right.
yes, but also the fabric is very strong. So yeah, so that's why nakipenda sana this type of the shoe. So
Unasema viatu vya ubora mzuri?
Yes, ni kizuri. Yes.
Ni kizuri.
So naweza sema ni viatu bora. No, so naweza sema ni bora. Yes, bora na vipya. Okay, so bora na vipya. So it's better. Yes. Kwa sababu pia hapa Kenya naweza nikaenda sokoni na pia naweza nikanunua viatu ambavyo tunaita mtumba. Mtumba inamaanisha ni thrifted. So unaona vile neno tuseme this is like a US word, so we can say thrifted, but it's like a word of saying second hand, second hand stuff. Yes. So
Second hand.
yes, sasa. Yes. So unaweza kanunua like the same shoe naweza nikanunua huku sokoni kwa tuseme ama hata dola, tuseme dola 10 hivi ama 15, almost half the price naweza nikanunua, yeah. Na unapata hichi kiatu, so like hakita dumu vile, so it won't like have a very long lifespan kwa sababu kilikuwa kishavaliwa ni mtu mwingine. So somebody else had already worn the shoe like for one year and they sold it to like to a recycling facility because of one or two things. Then there's a way they decondition the shoe. Then now it is it's sold to other people. Yeah. Ndio. So huko Marekani vitu vinauzwa bei gani?
Bei gani kwa mimi ni
Like Marekani kwa sasa, tuseme hapa Kenya, hata hiki kiatu like ukilinganisha zile bei ambazo wananipa kwa sababu ya msimu wa Krismasi, the prices are good. So ni bei rahisi kidogo. Yes, so kuna a lot of discount. So wanakuondolea bei sana. So they discount like a lot of stuff because it's Christmas festive season. So they want to sell more, but also, yeah. So it's like clearance here and there. Yeah. So Marekani inakuwaje? So ama mkishamaliza Black Friday and Cyber Monday and those offers ni hivyo, hakunanga dili za Krismasi.
Wananunua sana kwa Krismasi, unanunua kita kama no, viatu na kitabu na things kila no kila si kile, a lot of things. Unasema a lot of things.
Vitu vingi.
Vitu vingi. Mtu yete no.
Vitu vingi. A lot of things, vitu vingi.
Do they do a lot of shopping? Mtu heko
So you can say wananunua. So wananunua vitu vingi. So you just say wananunua vitu vingi. So wananunua vitu vingi.
Wananunua vitu vingi kwa Krismasi.
So wananunua, you can say like msimu. You know msimu?
No.
Msimu means like season, msimu wa Krismasi.
So when you say msimu wa Krismasi, so Krismasi, okay. So it means like Christmas, so Christmas season, okay, so Christmas season or period. Christmas season or period, okay. So yeah, msimu wa Krismasi.
Ah, ndio. Msimu wa Krismasi.
Yeah.
Okay. Hapa ni Marekani. Watu kufanya mingini nunua kutembea pesa sana. Wao ni pesa sana. No, kuwa na tiwa pesa sana.
Ah,
So they don't, no, they don't have a lot of money.
like they have a lot of money.
Siju, si kuwa na hawana.
You can say huwa. So you can say huwa hawana. Hawana. So hawana is like a negation. Huwa hawana pesa.
No.
Yes, hawana pesa sana. So hawana. So huwa means like it's more of habitual. Means like they don't have a lot of money. Huwa hawana. Hawana means like they don't have. So usually they don't have a lot of money. So yeah, huwa hawana pesa sana. Yes. Yes. Inaeleweka kweli? Is it understandable?
Ndio.
Yes, hawana pesa sana. So they don't have a lot of money. But hapa Kenya nayo unapata msimu wa Krismasi watu wengi wana pesa. Okay, so a lot of people, they have money. Wana pesa nyingi. So kwa sababu walikuwa wamehifadhi, so wame hifadhi. So hifadhi means like save. They had done a lot of savings, so save. So walikuwa wamehifadhi like pesa, okay? So a lot of savings. So wamehifadhi pesa nyingi, okay? So wamehifadhi pesa nyingi, so they had saved, so saved a lot of money. So yeah, so wamehifadhi pesa nyingi sana hapa Kenya. So they have saved a lot of money through like the whole year, kwa sababu huu msimu wa Krismasi na mwaka mpya ni wakati wa kujumuika, jumuika. So ni wakati wa kujumuika na familia na jamaa yao. Okay, so which means like it's time to join, okay, join and connect, okay, connect with their family and relatives. Okay, so that is jumuika. Jumuika means like join and connect. So join, connect, so like this. So join and connect with their family and relatives. Yeah, like this. So jumuika na familia na jamaa yao. Yes.
Wajumuika na familia na jamaa yao.
Yes. So you can say wana, okay, like, okay, wanajumuika. So yes, because it's like in the present, so wanajumuika, jumuika. So wanajumuika means like they are connecting, okay? So I just like wanajumuika. So I added another, so instead of wanajumuka, so without the na. So wanajumuika na familia na jamaa yao, which is very because yes. So a lot of people do that because like most of the family hapa Kenya unapata wako sehemu mbalimbali, and During like the Christmas week, actually like in my company, unapata watu tuseme kama hii Ijumaa, so this Friday on 22nd, watu wataachiliwa kazi and they'll come back for work around date 3, which will be on Wednesday, so January. So which means like now the next 2 weeks they are free. So they are traveling up country like this, and crossing different counties, of course, compared to like the US, of course, it's the country is not very big, but of course they are going like for like a least journey of even like 800 miles, to the other side of the county, even 1,500 miles at least to different parts of the country. But on average, most of the people are going for about 800 miles to like east to west. And yeah, so wanaenda kujumuika na familia yao. So most of them, they drive, others take bus, others take train, others take airplane. And they go meet with their family. They stay with them for almost 2 weeks. And because of gifting, kununulia familia yao zawadi, so they have saved a lot of money. So wamehifadhi pesa nyingi. So na wamehifadhi karibu, wengine wanahifadhi kwa sababu ya ekonomia ya Kenya. So like you find like if you have saved about like even 1,000, like dollar 1,000, about $1,000 US, it's enough to travel within like this and also buy your family. Like if you have a family, it's enough to move your family from one side of the country to another and buy gifts for the most of the family members and yeah, and contribute some money, and you make a very good celebration for New Year and Christmas. Yeah.
Je, mwalimu, je, una familia katika Afrika ya Magharibi? Magharibi?
Ninao, but yes, ninao but si wengi. So wenye wako kule ni binamu zangu, my cousins, okay? So nina binamu yangu ambaye yuko Ghana, okay? Na pia nina binamu mwingine ambaye yuko Nigeria. Ule mwenye alikuwa Gambia, alitoka Gambia akasafiri akaenda akahamia Uingereza. So he moved to the UK. The rest of them, they are within East Africa, so Afrika Mashariki, halafu Afrika Kusini, so like the southern part of Africa, but not West Africa. Kwa sababu Afrika Magharibi, isipokuwa nchi kadhaa kama nne tano ambazo zinaongea Kiingereza, nchi nyingi Afrika Magharibi wanaongea Kifaransa. So unapata hata wale mabinamu zangu wenye wanaenda kule, wengi wanaenda either kufanya kazi, wakimaliza baada ya mwaka mmoja, miaka 2, wanarudi Afrika Mashariki. Lakini wale wenye wako Afrika tuseme Kusini, in the southern part of Africa, they stay there because wanaongea Kiingereza na wanapiga biashara zao, so they are okay, wako tu sawa kabisa, wanaweza wakaketi kule. Yes. So most of them, they stay there. They have stayed there for over 10 years. But the West African side, most of them, they have been there from 2018-ish, 2019. Yeah. So not for a very long time. Si muda mrefu sana. Yes. Yes. Yeah.
Ulitembelea na Afrika Mashariki, Magharibi?
Yes.
Nchi gani? Ulipenda?
Ningependa.
No, did you like
Kama nishaitembelea.
what's that?
No, sijaenda Afrika Magharibi. So I've never been in West Africa, lakini naweza penda kutembelea Gambia, naweza penda kutembelea Ghana. So hizo ni nchi mbili ambazo ningependa kutembelea. So I would like to visit a lot. Lakini bado Afrika Kusini na Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini, like Egypt, okay, Ethiopia.
Sudan. So hizo nimeenda. Na Afrika ya Kati. I've gone to some countries within Central Africa, lakini si magharibi. So I've not been into West Africa yet.
Ningependa kusafiri na Afrika Mashariki na Afrika Magharibi kwa sababu mwana yangu, no, mboa, nephew,
Ndio. Mpwa, mpwa, mpwa.
mpwa
Mpwa. So kwenye screen, eh?
yangu,
Mpwa.
mpwa mpwa yangu,
Yes. Wangu. Because there's a person. Remember that.
right?
Yes.
Mpwa wangu, familia yetu ni Afrika Magharibi. Tuna, I don't know how do you say plan,
Pardon?
plan, like make plans. We want to
Ah, mpango, mpango, mpango.
mpango.
Yes.
Tule mpango kutembelea na Afrika Magharibi na Mashariki kwa sahua familia mwangu.
Oh. Okay. Safi. So you say like you have a West African origin, so you can say like the word asili, asili for origin or heritage, okay? So yes, so asili, but not asali, okay? I think I explained the difference about those two words, okay? Asali means like a meal, honey, so sawa, asali, so means honey or meal. And yeah, so then we have asili. Asili is for origin or heritage. Okay, so like for example, something that you like, heritage, heritage. So yes, heritage. Yeah. So asili, origin or heritage, like West African origin or West African heritage. Okay. So familia yangu ina asili ya Afrika Magharibi. So it has a West African origin or West African heritage. Yes. Tuko sawa hapo?
Sawa sawa.
Yes.
Asili na sio asali. Mi napenda sana asali.
Yes, si asali. Asali different. Yes. Kwa sababu watu wanasema utasema Afrika like familia yangu ina asali ya Afrika Magharibi, and the people, they will be like, "Wow, tukuje kwenu tule."
Yeah.
So do we come to your place and eat it? Yes. So then you're like, "Hapana, no, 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 no." Then you remember, ah, asali, and you're like, "Ah, sorry, not any origin, asili."
Oh, asili.
And they ah, bummer. We thought maybe we come and eat honey. Yes.
Okay. Napenda sana asali na chai.
Kweli, kwanza kwa mfano kama hapa kwetu unapata mara nyingi, so kama tukinunua kama mkate ama tukitengeza kama keki, kuna keki ambazo kama kwa mfano nyumbani mamangu anaweza tengeza kama zile keki, haswa kama huu msimu wa Krismasi. So ile keki tunakata vipande vidogo vidogo, kwa sababu keki haiwezi kawekwa siagi kama mkate, huwa tunaweka asali so katikati vile, so ukioka, so oka means like baking, okay? Ukioka means like as you are baking it.
Ukio
Yes, ukioka, as you baking it, okay? Unaweka kama area, so kama like layer ya asali na vitu vingine, alafu yes, kwa sababu asali hata ikipata joto, asali huwa haiyeyuki, so yeyuka, so
yeyuke.
yeyuka.
So yeyuka means like melt, okay? Asali huwa haiyeyuki. Yes. So the honey does not, yes.
Oh, yeyuka.
So the negation is I. So I, U, yeyuka means melt, so does not melt. So that is like the negation. Yes. So does not melt. Okay. Haiyeyuki. Yes. Yeah, so Darwin, so nitakuuliza una mpango gani wa mwaka mpya? So what plan do you have for the new year?
Kusoma Kiswahili sana, kusafiri na familia wangu na kutembelea Louisiana, jimbo Louisiana, kwa kutembelea shangazi na shangazi ni na mbongo, no, I forgot uncle.
Ah, mjomba, mjomba.
Mjomba.
Yes.
Wanaishi na Louisiana, sionona muda mrefu, muda mrefu.
Kweli?
Na nina search kwa
Tafuta.
fanya kazi hapa.
Okay, sawa. Yeah. So lakini pia naweza sema nikifika kama Marekani, Louisiana ni jimbo ambalo ningependa kutembelea Marekani sana sana. Kama kuna rafiki yangu anaishi New Orleans. So alafu pia jimbo la Louisiana unapata lina tunaweza sema kama asili ya Kifaransa. Okay, so it has a lot of French origins kwa sababu ilikuwa jimbo la hata ilikuwa ni kabla ikuwe jimbo, ilikuwa ni nchi ya Wafaransa kabla ingie kwenye muungano wa Marekani, so wa majimbo ya Marekani. So na ningependa sana kukuja pale kuona watu na pia kula vyakula vyao. Of course ningependa pia kutembea kama Texas. Pia ningependa sana kusafiri Texas. Alafu pia ningependa sana kama kuingia kama mahali kama Ohio. Najua Ohio iko katikati kule, but watu wengi wanaweza uliza Ohio of all places. Yes, alafu of course California. Yes, so najua tu hizo ni mikoa ambayo si mikoa, like majimbo ambayo yanakaribia na Texas. Unaweza ingia Ohio, upitie Nevada na unafika pale. Yes, so na mwisho mwisho namalizia California ambapo unaweza kaona vitu viwili ama vitatu, yeah? So pia mi nikipata nafasi, siwezi taka sana kuishi Marekani, but naweza penda kutembelea sehemu mbalimbali Marekani. Yes, I would love to visit different parts of the US. Yeah.
How long will they visit?
Pardon?
How long?
Ah, lakini hiyo ni safari ambayo na ningependa kama ni kuongea na ubalozi wa Marekani, unawaambia wakupe visa kama ya miezi 6. So like 6 months visa. Yeah, because US it's big. So huwezi tembea kila mahali, but unatembea to specific places. So unaingia kama Louisiana, unaenda kama moja kwa moja Texas, unapitia pale, unasalimia watu Arizona, unapanda juu Nevada, Ohio, California. By the time umalize hata miezi yako 6 itakuwa imeisha. So hapo nimejipanga vizuri.
So I have like a very good plan. So I have taken up like a visa ya Marekani na visa kama ya Mexico. So ndio hii visa kama ya Marekani ikiisha, unaweza shukia pale California ukaingia, ama Texas, El Paso ukaingia kama kule, ukaingia kama Mexico vile. Ukimaliza safari yako usalimia watu wa Mexico na unarudi Kenya sasa. Yes, so which itakuwa kama karibia mwaka mmoja sasa in total, yeah. So naweza sema kitu kama hicho. So it's like ni bei ghali, it's expensive, especially living in the US miezi 6, and it needs a definitely a very good plan, yeah. Hata kama ni kufanya kazi remotely, you are working like remotely and also unalipwa pesa ya kutosha ndio uweze kufanya kama hiyo safari, because hiyo vitu Marekani ni bei ghali.
Well, you
Mexico ukiingia si ghali vile, lakini Marekani, Canada, UK, most of the other countries ni bei ghali. So yeah, najua kitu kama hicho. So that's why even sijakuja Marekani yet, kwa sababu unapata najua tu kukuja tu Marekani vile at least I need like kama ni mwezi mmoja, beside mimi kulipa nauli yangu ya ndege, even beside me paying like my air ticket, so I need like at least kama $2,000 US to just use for about like 1 month and a half, like this, yeah. So at least I need something like this.
right.
It's like just another, like I would say, understatement, like means like I will have to like squeeze my money, use like mostly public transport and not try to take any flight or anything that would use up my money. So if it's to like go to from one place to another, maybe take a bus or take something, but yeah, yes, but no flight or anything that is expensive, yeah. So, but at least I get to see many places. But if I'm planning to come to the US, you need to have a job that is paying at least 1,000 US dollars per month.
Yeah.
Yes, as you are working and you can visit the place now, because at least with that you are able to talk with friends. Unaketi with one friend for 2 weeks, the other friend for another 2 weeks, the other friend for another 2 weeks. And even if you are required to go to a motel, they are not the best, but at least you can say even if it's in a motel for like $15 or $20 per night, and you can move on to the next place. Yeah? So kitu kama hicho. So that's why I need, lazima nikuwe na mpango ambao umekamilika, like a very good complete plan. Yes.
Right. Because the hotels have went up.
Yes.
Now you're going to spend $50 a night, not 20.
Yes. I say like a motel, like in a very bad place, but you find like the reason why I was ningependa kukaa na marafiki, it's because like if you do get friends, like at least friends, if you are living with them, it becomes a little bit easy. And also when you meet different places in different like this, you can maybe take the couch for like 1 week or 2 weeks, give them a little bit something small, and you move on to the next place. Yeah. So kitu kama hicho.
Are you coming to Michigan?
Ah, naweza nikakutembelea. So if I do come, but mostly most of the, if I do come to the US, just know that I'll probably be landing in JFK, New York, and from there, now I'll decide how I'll go, because Michigan is up in the north, right? A little bit in the north, next to Virginia.
Yeah. It's maybe yeah, it's an 8-hour drive from New York City,
Is it Virginia? Ah, yes. So yeah, so like Michigan.
but it's right north of Ohio.
Yes. Okay. Yeah. So we have Ohio, we have Michigan, then yeah. So like yeah, so like I'll say like if it's like 8 hours drive, it means that hata ukiwa New York, probably that is something that you can plan, and you just take like a public bus and pay your money, probably the first place. But I want to have like something that inundate the US.
And something that is very concrete, because I know that ukilinganisha kama economy yetu ya hapa Kenya, you need like a lot of money, because in Kenya with like 1,000, like dollars 1,000, they are like, that is good money to like unajua kujienjoy. So like to enjoy yourself for like 1 month. Hey Jacques, karibu. So kujienjoy for like 1 month, and it's comfortable to take you around the country and just enough, to have even a good decent hotel, because like most of the hotels on average, like with a good bed and breakfast, you can get like at least for even $30, okay, in a very good neighborhood. So, but in the US, different case. So yeah, so I know that. So that's why I always hesitate. Nimetembea nchi nyingi, but I've always hesitated like kuingia Marekani because ukiangalia compared to other countries ambazo nimetembea, you find like in the US to stay, you need a lot of money, and also you need like a good stable thing that will generate money. So yeah, so sijui ni gani, but once I get to that point, nitasema nitakuwa tu sawa kabisa. So anyways, Darwin, so nitasema nashukuru kabisa. So mwaka umeisha, so we are coming to the end of the year, and I'm very happy even to have you the last couple of months. Pia umejifundisha Kiingereza. So Januari nikisharudi tutaendelea na safari yako. So we continue with the journey ya Kiswahili. So kwa sasa nitamalizia hapa, sijui kama una jambo lingine. I don't know if you have anything else that you'd like to say. Otherwise, tutaonana Alhamisi. So I'll see you on Thursday. And yeah, so I'll just finish up here.
Asante sana, tutaonana Alhamisi, Alhamisi?
Yes, Alhamisi.
Alhamisi.
So asante. So kuwa na wakati mwema.
Yeah. Asante sana, kwa heri.
Kwaherini.